Kwamba aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa.
The one who has been elected, it is not the one who will be chosen.
Kupitishwa sio kuchaguliwa,
Being elected doesn't mean you're chosen.
na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda,
And whosoever that be chosen, he will not be the one who shall win.
na atakayeshinda si yule atakayetawala.
And he who will win will not be the one who shall rule.
Kumbuka, focus ni kutawala.
Remember the focus having dominion or to rule.
Kwa hiyo ole wake ambaye
So we woe be unto you that have settled and satisfied with the confirmations
ameridhika na amepata confirmation kwa sababu ya kupitia mchakato wa mambo ndio yataja yametangulia, kwamba anaweza kupitishwa lakini asichaguliwe, anaweza kuchaguliwa lakini asishinde, na anaweza
that you can be elected but not chosen. You can be chosen but not winning.
Bana, nabii zimekuwa nyingi sana na huo nabii ambao umeusikia hapo kwa siku hii ya leo ni wa kwake Prophet Edmond, ambaye aliweza kutoa nabii kuhusiana na nchi hii ya kwetu ya Tanzania kufuatia uchaguzi wa mwaka huu hapa 2025. Sasa hii imenipa nafasi pia ya kuweza kuwaza mbali kidogo. Utakumbuka pia kuna unabii au kuna nabii nyingi zaidi ambazo zimetolewa katika maeneo mbalimbali, lakini wakati huo pia kuna maswali mengi sana yanakuja. Je, ili group au ili kundi la vigogo hasa kama vigogo ambao wameweza kukatwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hii imekuwaje? Je, mwisho wa siku ni nini hasa ambacho kitazaliwa, lakini pia nini ambacho tutafikia pia mwisho wa hili jambo itakuwa ni nini? Kwa mfano, kuna vigogo wengi sana ambao wamekatwa, ambao wana impact au wana wafuasi wengi na wanakubalika katika maeneo mbalimbali ndani ya hii nchi, hata nje pia ya mipaka Tanzania wanalifahamu hili. Kuna mtu kama Luhaga Mpina kutokea jimbo la Kisesa pale bana, ni miongoni mwa watu ambao wako influence sana. Lakini kuna mtu kama January Makamba kutokea jimbo la Bumbuli kule ambaye yeye pia ameweza kuachwa nje ya mchezo. Lakini kuna mtu kama Joseph Gwajima ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameitikisa na wanaendelea kuitikisa pia sasa hivi Tanzania, ni kama amepigwa chini kutokea jimbo la Kawe. Lakini kuna Mrisho Gambo kutokea Arusha pale ambaye na yeye pia amekatwa kichwa. Lakini kuna mtu kama Christopher Ole Sendeka kutokea Simanjiro kule na yeye pia amekatwa kichwa. Lakini kuna mtu kama Pauline Gekuli kutokea Babati ambaye huyu alikuwa ni naibu waziri wa katiba na sheria. Lakini pia kuna mtu kama Sabaya ambaye pia ni kutokea Arumeru Magharibi ambaye yeye pia amekatwa jina kwa siku ya jana. Kuna mtu kama Steven Babato ambaye pia na yeye kutokea Bukoba mjini naye aliweza kukata jina. Kuna mtu kama Angeline Mabula kutokea Ilemela pamoja na Seif Gulamali kutokea Manonga. Sasa wengi wanajiuliza, je, hii sio kwamba hii nguvu itakuja kuungana kwa pamoja na kutengeneza kitu labda kama competition au battle fulani ndani ya Chama cha Mapinduzi, au hii itakuwaje? Sasa wengi wanaunganisha hizi doti, wanaunganisha pia pamoja na nabii mbalimbali ambazo zinatolewa kama huo wa Prophet Edmond pamoja na watu wengine wanahisi kwamba pengine huku tunapoelekea ni sehemu ambayo ni hatari zaidi kama taifa. Kwa hiyo ipo haja ya kuendelea kuliombea taifa. Je, kutokana na maneno ya Edmond, Prophet Edmond, lakini pia na unavyoona hali ilivyo sasa hivi, unaonaje na maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Kusubscribe, kulike na kushare na kucomment bm mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.